Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, umekuwa na wakati upi? Nashukuru Mungu kwa muda ambao ametuongoza. Mwezi huu unazidi kusonga, huwa anasema mwezi Januari huwa uko na siku nyingi sana, lakini basi ndio huu unazidi kusonga. Hivyo basi tumrudishia Mungu sifa zote na utukufu, maana amekuwa kimbilio letu. Naam, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Na hii leo ningependa tusome kitabu cha Danieli sura yake ya 3 mstari wa 16, tunaweza endelea hadi mstari wa 20. Na kumbuka basi aliye ndani hapa ni mia VMM, kipenda Victor Mandala, zidi kutizama pale. Na nikumbushe tu kwamba kabla tuweze kusoma andiko hili kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 hadi 20, niruhusu niweze kukumbusha tu kwamba popote pale ulipo hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe chini ya video hii, weka comment yako pale, copy the link and share, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure kama ni mara yako ya kwanza, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Kwa hivyo niruhusu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Tusome andiko hili. Naam. Naam, kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wake wa 16. Biblia inasema hivi: Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuru ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mstari wa 19. Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto wa tanuru uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake. Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto mkali. Niruhusu tu nifike pale. Naam, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Bwana, tusaidie tukapate kulielewa vema, tupe ufunuo wa neno hili likapate kuwa la manufaa kwetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam, naposoma katika kifungu hiki napata wakati ambapo unaona Shadraki, Meshaki na Abednego wanafika mahali ambapo kimeumana, wanaambiwa it is either kufuata hii njia ama msipoifuata kitawaramba. Niruhusu nitumie lugha ndio upate kuelewa kwa haraka. Naam. Kwa hivyo napoangalia Shadraki, Meshaki na Abednego walipoambiwa hivyo, wanaambiwa wakati utaratibu utafuata hivi, usipofanya hivi, wakaambia mfalme, hakuna haja ku waste time hapa. Hakuna haja tukuharibie muda. Kila ambacho tunasema ni kwamba kiheshima, turuhusu tukosee heshima kiheshima. Vitu tunaongea je? Yaani turuhusu tukosee heshima kiheshima. Tunakwambia hakuna haja uharibu muda wako, maana hatutaabudu hiyo miungu yako. We are not ready to do that and we will not do that. We respect you. Lakini hiyo wacha tukosee heshima hapo. Kwa hivyo wanaomba, ni kama vile ambavyo watu husema wa Tanzania wanasema naomba. Kwa hivyo naomba nikutie adabu, naomba nikuchape kiboko. Na imagine mwalimu anaambia mwanafunzi. Kwa hivyo naomba nikuchape, mzazi anaambia mtoto. Anyway, hayo ni ya kwangu tu. So napoangalia pale katika kifungu hiki napata kutambua kwamba Shadraki, Meshaki na Abednego walifika mahali wakamwambia mfalme, hilo hatafanya. So usi waste time. Of course mfalme akakasirika na kadhalika. Lakini unaposoma mstari wa 17, mstari wa 17 Biblia inasema kwamba ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa. Yani aweza, ni kama nikisema Mandala kuna uwezekano anaweza kunipa shilingi 100. Ni kwamba naweza nikakupa ama nikunyime. Lakini in short ni kwamba niko na uwezo wa kupatia shilingi 100. But naweza chagua nikupe ama nisikupe. Walikuwa wanamaanisha kwamba Mungu ana uwezo wa kuwaokoa, lakini anaweza akachagua siokoe ama waokoe. Sometimes huwa tunafika mahali tuonekane kana kwamba tunalazimisha Mungu kufanya kitu. Tunasema Mungu afanye hivi na hatujui mapenzi yake. Unless kama unajua ni mapenzi yake, then it's okay. Kama huko sure, wachana naye. Omba kwa mapenzi ya Mungu.
Nilikuwa natumia mfano mapema nikisema kwamba you see, mtu ambaye umekuwa kwenye uchumba, umekuwa na ndugu, umekuwa na dada, mwapendana kweli, alafu inafika wakati ambapo mmekaa pamoja, si kwamba mmeoana, mmejuana for instance for 2 years, you know, you're used to each other, you know, kwa akili yako umeanza kufikiria mkipata watoto, mkikaa pamoja kama mke na mme, alafu ufike mahali kiumane, kiumane tu, mkosane mbaya, alafu mwachane. Kwa akili yako unaambia Mungu, Mungu why? Mbona tumeachana? Why? Lakini kile ambacho hujui ni kwamba labda uchumba wenu haikuwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo basi inafika mahali Mungu anataka kufanya iwe ni mapenzi yake. Sasa mwachane ndio upate yule ambaye amekusudia. And you know what? Kwenye kipindi cha SNL Saturday usiku huwa napenda na of course naongea kuhusu masuala ya ndoa, na kuna swala moja mimi hugusia sana kujuza kwamba sometimes God allows you to get somebody ambaye hakupendi, ndio akikupatia yule ambaye anakupenda, you will appreciate that love. Akikupatia huyo mwanzoni you won't appreciate, lakini anakufanya hivyo ndio angalau ujifunze ku appreciate. Some of us we don't know how to appreciate. We hatujui. Anyway, tusiende kwa hayo. Hayo ni ya wanandoa. Kwa hiyo basi mnapoachana unasikia uchungu, lakini ukiangalia vizuri matokeo yanapotokea baadaye unasema kai, sikujua. By the way, kuna mmoja aliachana na mchumba wake, na kilichotokea later ni kwamba kumbe mchumba wake wakati huo hakuwa anapima, ilikuwa kitambo kidogo, hawakuwa anapima kama mtu status ya HIV na kadhalika. Kwa hivyo ilikuwa mnaoana tu. So kumbe huyo mchumba wake ambaye alimwacha alikuwa HIV positive. Huyu dada akalia, akaenda mbele za Mungu akasema, mbona nimeachwa, mbona? Lakini mwishowe akagundua kumbe Mungu anampenda sana. Alialau aachane ili basi amzuie kupata huo kuambukizwa huo ugonjwa. Samahani kidogo pale. Okay. Kwa hivyo basi ili amzuie kuambukizwa. So sometimes tunafika mahali tunalaumu Mungu, tunakosa kuelewa kwa sababu hatujui kile ambacho ametupangia. No. Si hayo nilikuwa nataka tujifunze. Hayo ni by the way. Lakini napozidi pale katika mstari wa 17 Biblia inasema hivi kwamba ikawa amesema ikiwa Mungu anaweza akatuokoa ni sawa, so be it. Yaani wanamwambia Mungu akituokoa ama atuokoa, achague kutotuokoa, hatutaabudu hiyo miungu. Yaani period. Hapo amefanya uamuzi na ni mwisho kabisa. Kwa hivyo nikawa naangalia katika sehemu inayofuata, unapata kwamba anasema hivi. Anasema, yani kile ambacho najaribu naelewa pale, nataka uelewe pale ni kwamba wanasema Mungu anaweza akatuokoa ama asituokoe kutokana na huo moto. Haijalishi, hataabudu miungu yake. Lakini kile ambacho tuko sure nacho katika sehemu ya pili ya mstari wa 17 ni kwamba tena atatuokoa, si ati anaweza, atatuokoa. Acha nisome tu nimalize pale ndio sikie. Atatuokoa katika okay, tena atatuokoa mikononi mwako ya mfalme. Yaani tunajua kwa moto anaweza akachagua kutuokoa ama asituokoe, lakini kutoka mikononi mwako wewe ambaye ni muovu, wewe ambaye unafanya mambo haya yote, ai, mikononi mwako, ai, atatuokoa. Hiyo tuko sure. Na ndiposa nilisema kwamba kama uko sure ni mapenzi ya Mungu, go full, full speed, full swing, gonga kabisa. Lakini kama unajua kwamba uko sure, wacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Kwa hivyo jamaa waliamwambia hapa anaweza akatuokoa kwa moto ama asituokoe, lakini kwako we mfalme, niruhusu niongezee neno ikatili, mwenye unatesa bure. Tunajua kila ambacho tuko sure ni kwamba atatuokoa tokana na wewe. Kwa moto hatujui, lakini tokana na wewe atatuokoa. Wow. Nikawa naangalia ujasiri ambao wako nao kwamba Mungu tunajua kwamba atatuokoa. Na katika mwaka huu nataka tuwe na ujasiri, mpendwa msikilizaji, kwamba Mungu anaenda kututendea. Kama vile hawa ndugu walikuwa wanasema kwamba yes, kwa moto hatujui, lakini we are not ready to bow down. Ni wakati tuweke msimamo, si wakati wa changanya changanya, si wakati uko huku uko kule uko hapa kule, achana mambo ya hapa kule. Ni wakati tuweke msimamo wetu kwake Mungu, tumwambie Bwana ni wewe na ni wewe. Mambo yatokee, yatokee, wacha yatokee. Katika maisha haya kuna mitego nyingi sana tumewekewa. Kuna mitego nyingi sana tumewekewa. Tukicompromise at any given minute. Unajua, nakumbuka kitambo nilikuanga kama sijakuwa right na Mungu, nakosa peace. Je, hata wa leo nikifika mahali nimefanya kitu ambacho si sawa, nimekosea mtu ama Mungu amenielekeza nifanye hivi, nimekosa kufanya, inaniuma.
Sorry, inanifanya mpaka nakosa peace, nakosa amani. Kisa na maana ni kwa sababu najua kwamba siko sawa na Mungu, lakini whenever I'm right with God, kuna that ka ujasiri fulani unikujia, na Mungu hajatumia roho ya uoga bali ya ujasiri. Ndiposa unapofanya jambo ambalo si sawa, let me weka in quotes, jambo ambalo lachukuliwa kama dhambi, then huo ujasiri ni kama unatoweka, maana shetani analeta uoga. Kwa hivyo basi nikipata sijafanya kitu sawa, nahisi sina amani, sina peace, sina security. Hata kutembea na uogopa anything can happen. Cause wacha nikwambie, wewe ambaye unanitizama saa hii, shetani anangojea tu opportunity, any slight opportunity. Akiipata tu hivi, gone. Nilikuwa naambia watu asubuhi, of course ilikuwa ni kwenye kipindi, nilikuwa nawajuza kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Kuna mitego nyingi ambayo shetani ametutega kupitia kwa watu, lakini Mungu ametuepusha nayo. Na nikumbusha wakati mmoja, kwa kifupi tu, nilikuwa natoka mashinani, natoka ushago na kuja Nairobi. Nimebeba ndugu zangu wawili, tunakuja Nairobi. So tuko kwenye gari. Kukuja nikakuja vizuri tu, tumeweka mziki, tunaimba, tunapiga story na kadhalika. I like praises na worship song when I'm traveling. Spendi bila mziki, kunyamaza sana hapana, unless sasa tu kama tuna chat. So tukawa tumetoka ushago, so tumesikiza mziki kwa chini kwa chini, tuna chat hapo, tunaongea, tuko story. Watu unajua mara nyingi watu lala na naamka, nabaki peke yangu. Kwa hivyo wamelala, wameamka, nikabaki na mziki, wameamka, nimepunguza mziki sasa ili tuongee. So tuna chat, tunapiga story. Kufika tu mahali tumetoka huko kwa the famous Sachangwan. Unajua Sachangwan ile mteremko Salga, Sachangwan hapo. Nimekuja nimepita huo mteremko, nimekuja. So baada ya kupita huo mteremko nimefika mahali napanda mlima. Ndio nakanyaga gari nasikia ta, brakes zinakatika. Something that I've driven for a number of years that it has never happened. And of course, whenever I'm going for a long distance, mara nyingi napeleka gari inasavisiwa na kadhalika, najua iko sawa. So ikafanya pap, brakes, unaona brake pads, kuna pahali zinaingizwa zinafungiwa. Hiyo, najua kwa yule anatizama unaona kuna pahali zinakuwa zimefungiwa alafu zikuje imefungiwa huku chini, zilichomoka zikaanguka. Zilipoanguka zikasababisha brake fluid ikamwagika yote. So immediately nasikia kelele, nikikanyaga brakes nasikia inaenda mpaka mwisho, nothing, nothing. Nilikuwa kwa mlima, nikaweka indicator yenyewe ikapunguza tu speed, nikaweka kando. Then to cut the long story short ni kwamba of course I've ever shared maybe, nikawa na tafakari brakes zinakatikiaje kwa mlima. Hata uzuri Mungu alikusudia tu whatever that was needed to change the brakes. Hata nilikuwa na brake pads ambazo nilitoa zikiwa sawa, zilikuwa bado kwa gari, nilikuwa na brake fluid, na Mungu akasababisha tu, kulikuwa na mechanic alikuwa hapo karibu, na ni usiku. Mechanic alikuwa atoka wapi? Nikaambia mechanic anaishi tu across. So anyway, wacha tusiende kule, ni ya Mungu. Kwa hivyo nikajiuliza na nikagundua, ndio Mungu akanionyesha, akaniambia nilikuwa nimetegwa, shetani alikuwa amekusudia niangamie kwenye mteremko na ndugu zangu, alikuwa amekusudia so niangamie kwenye mteremko na ndugu zangu. Breki zikataa. Ni ujue kweli nimekuwa nimekuja kwa huu mteremko, nilikuwa naenda ka speed around 100 pale, naruhusiwa kwenda na 100, so haikuwa mbaya, not over speeding, lakini ilikuwa very speed. Kwa hivyo nimeteremka na kamia pale, na gari yenyewe nimebeba iko boot, iko na vitu na kadhalika. Kwa hivyo tuko pale, watu tuko sawa. So nikiangalia, ndio Mungu akanikumbusha kile shetani alikuwa amekusudia. Jumeka nikaniambia, hii kitu ingefanyikia kwa mteremko sa Jangwani. Nikatafakari nikasema, by the way, na nikaona Mungu ndiye akawa ananionyesha ni mambo ambayo yalikuwa yamepangwa na amekusudiwa kinyume nawe, lakini nilikuepusha nayo, hukujua. Ni mambo ambayo yalikuwa yamekusudiwa, ilikuwa uangamie, lakini hukujua. Nikajua hapa kweli walipotega sikujua, na chochote sikujua, ni Mungu tu ameniokoa. Asubuhi na of course ni hapo nyuma, si sahi. Asubuhi wakati huu ningependa kujuza kwamba ni mengi yamefanywa kinyume nawe, lakini Bwana amekuepusha nayo. Ni wakati basi tuweke msimamo wetu kwake Mungu. Wacha kumtazama mganga. Nilikuwa nakupa kwenye vijimambo, utapata vijimambo hapa kwenye mtandao. Vijimambo hapa, kuna mtu mmoja ambaye alienda kwa mganga, na baada ya kwenda kwa mganga akampatia dawa, akapeana kwa mume wake, akidhani ni dawa ya kumsaidia mume wake. Akapata mume wake amekuwa na akili mbaya, akakuwa kichaa. Na baada ya kuwa kichaa, akirudi kwa mganga ili ampatie dawa amtengeneze mume wake, akapata mganga mwenyewe amekufa, ameaga dunia, watu wanaomboleza, mganga amekufa. Kwa hivyo yeye akabaki pale, machozi yanamtoka, si kwa sababu anaomboleza mganga, anashindwa nitasaidiaje huyu mzee, maana kimeumana na mimi ndio nimefanya. Anyway, so naingia kwa mambo mengi, lakini to cut the long story short ni kwamba Nebukadnezar wakafika mahali wakaweka msimamo, Na kile ambacho walisema ni kwamba kile tunajua Mungu anaweza akatuokoa, lakini atakatuokoa kutokana na hii moto. Maana anaweza akaamua tupitie kwenye moto, anaweza akaamua, ni mapenzi ya Mungu. Lakini kutokana na wewe mfalme, hiyo tuko sure. We are not, hiyo hatung'ang'ani na hiyo. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba kuna yule mtu ambaye amekuwa akikupiga vita. Kuna Nebukadneza katika maisha yako. Mungu anamwangusha huyo Nebukadneza katika maisha yako. Mungu anamwangusha huyo mtu ambaye amekuwa kukipiga vita. Mungu anamweka chini. Maana kila ambacho niko sure ni kwamba ndiye anakupiga vita, ushindi unaenda kupata. Haijalishi iwe ni kwa ndoa yako, kwa huduma, kwa kazi, kwa biashara na kadhalika. Kile niko sure kwamba Mungu anaenda kushindania. Mungu anaenda kukupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati tuweke msimamo tuseme liwe liwalo. Ninamwamini huyu Mungu na anaenda kunitendea. Mwaka huu liwe liwalo kwamba Bwana anaenda kunionekania. Kuna watu ambao promotion zenu zimekaa muda mrefu, inaenda kutendeka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu ana orchestrate, mambo yanabadilika. Saa hii ninapoongea nawe, mambo yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao mwaka huu ilikuwa wapate watoto, umekuwa ukimiskari. Enough is enough. Mungu anabadilisha hali. Nazungumza na mtu ambaye ilikuwa umeshaolewa lakini mambo yakabadilishwa, mambo yakavurugwa. Mungu anakoroga, anabadilisha mambo, ana turn the tables kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ilikuwa umeajiriwa kwa serikali na nafasi yake kukakaziwa tu, saa hii opportunity inafunguka saa hii, saa hii tunapoongea kwa jina la Yesu Kristo, kwamba mwaka huu hautamaliza vile ambavyo ulimaliza mwaka uliopita, bali Bwana anabadilisha mambo, Bwana anabadilisha hali kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni katika hali ipi ambayo umekuwa uking'ang'ana kupigana, bali Mungu anakushindania kwa jina la Yesu Kristo. Receive your promotion, receive your breakthrough, receive your marriage, receive your child in Jesus name. Mungu akushindanie katika hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Nebukadneza akasema, kile tunajua kwa moto sawa, lakini hapa tuna uhakika. Na mimi pia nahisi nina uhakika. Kuna jambo Bwana anakutendea, kuna jambo Bwana anakushindania, kuna ushuhuda unapewa, kuna ushuhuda tunapewa sote kwa jina la Yesu Kristo, maana ni Bwana anayetupigania. Vita si vyetu, bali vita ni vyake kwa jina la Yesu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Tumia namba hiyo vizuri, si kuflash na kadhalika, kupiga usiku wa manane, hapana. Piga kwa normal working hours from 9 to 6 jioni, it's okay. Kwa hivyo East African time, kwa hivyo ni sawa. 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pia nipigie, na pia unaweza kuwa baraka kwangu, useme nimehisi tu ni wa baraka kwako wakati huu. Kwa hivyo feel free. Namba ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na pia usiondoke hapo kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, usiondoke kabla usubscribe. Iko tu hapa chini, just click kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Nijuze unatazama ukiwa wapi, sema amen na comment yoyote kwenye comment section hapa chini. Subscribe, eh? God bless you. I love you all. Bye bye.